Matatizo mengi yanayowakumba mama wajawazito na watoto wakati wa kujifungua husababishwa na kutokuwa na elimu ya afya ya uzazi na jamii kutokuwa na utamaduni wa kujifunza elimu ya uzazi, hali ambayo husababisha vifo vingi vya mama na watoto. Akifungua warsha kwa wadau wa afya ya uzazi visiwani Zanzibar, meneja kitengo cha uzazi salama Kasim Musa Kirobo amesema ni muhimu kwa jamii kujifunza elimu hiyo, huku akiwataka vijana kuondosha dhana potofu wanazopeana juu ya matumizi ya vitu yasiyo sahihi ili kuepuka ujauzito.
Kimoja ambacho kimejaribiwa kuonekana kwamba kinaweza kikasaidia matatizo kama haya ni pamoja na upatikanaji wa taarifa zilizo sahihi kwa vijana hawa. Wakati mwingine wanakaa kwenye maskani zao tu wanapeana taarifa ambazo hazina ukweli wowote. Kuna watu wanaamini kwa mfano wakati wa ili kijana wa kike asipate mimba wakati anafanya tendo la ndoa anywe maji mengi, apige labda drop zake mbili zile. Kwa hivyo hizo ndio tayari ndio hiyo prevention ya kupata ujauzito, kitu ambacho sio sahihi.
Fatma Ahmada ni meneja huduma ya simu kwa mtoto Sisema, ambao ndio walioandaa mafunzo haya. Amesema kwa muda mrefu vijana hawana utamaduni wa kuhudhuria katika vituo vya afya kwa hofu, kitu ambacho kimewapelekea kutengeneza mfumo wa matumizi ya simu ili kuwasaidia kupata taarifa zao kwa usahihi, mfumo ambao utasaidia kunusuru maisha yao.
Mfumo huu unamwezesha kijana, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya vijana kushindwa kwenda hospitalini kwa sababu ya kuona aibu au kuto kujiamini. Lakini baada ya kuona hilo, Wizara ya Afya ikaanzisha kwa kushirikiana na UNFPA ikaanzisha vituo ambavyo vinaitwa vituo rafiki vya afya ya uzazi kwa vijana. Lakini bado vijana wakawa hawawezi kwenda kwa wingi kutokana na ile hali ya tamaduni zetu ya kuwa na aibu kuzungumzia masuala yanayohusiana na afya ya uzazi. Kwa mfano, mtu akishapata tatizo ambalo linahusiana labda na sehemu zake za siri, mtu anaona siwezi kwenda kuzungumza na daktari, hata kama alihusiani na masuala ya ngono, masuala ya HIV na nini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tutafute njia mbadala basi ambayo vijana hawa wataweza kupata hizi taarifa kwa uhuru na kwa usahihi na kuweza kujibiwa majibu yaliyo sahihi. Ndio maana Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Idadi ya Watu Duniani la Umoja wa Mataifa la Idadi ya Watu Duniani UNFPA wakawatafuta Sisema ili weza kutengeneza mfumo huu.
Aidha, amesema mfumo huo tayari umeanza kazi vizuri kwa vijana wengi kujiunga na mfumo huo.
Tumeona 37% katika hao watu 2350 waliofikia mfumo huu kwa sasa wameweza kuuliza taarifa zaidi kuhusu ukweli na uzushi juu ya masuala ya afya ya uzazi.
Matumaini yaliyopo sasa kwa kuanzishwa mfumo huo kuwa vijana wengi watanusurika na dhana potofu zilizopo katika jamii zinazowapelekea vijana hao kupata ujauzito, kujidhuru ama kupata matatizo ya uzazi kabla ya kujifungua au baada ya kujifungua. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.